Shule ya sekondari ya Kisota inayotoka wilaya ya Kigamboni jijini Dar es Salaam ni mojawapo kati ya shule zilizoshiriki Uwezo Award kwa mwaka 2018 na kufanya vizuri sana. Mradi huu unaratibiwa na shirika lisilo la kiserikali la Great Hope Foundation, ambapo huendeshwa kwa njia ya mashindano baina ya wanafunzi ambao hubuni miradi yenye mguso chanya kwa jamii inayowazunguka na kuitekeleza. Kwa mwaka 2018, shule 100 za mkoa wa Dar es Salaam na Pwani zilishiriki katika mradi huu wa Uwezo Award, na shule ya sekondari ya Kisota ikashika nafasi ya 13 na kupata tuzo ya fedha, yaani Silver Trophy, kati ya shule zote 100 zilizoshiriki. Je, wanafunzi hawa walifanya mradi gani?
Tulishiriki Uwezo Award 2018. Mradi wetu tuliuita School Renovation Project, na tuliamua kupaka viunga vya maua rangi na tukanunua na makoki ya mabomba, kwa sababu tuliona kwamba shule yetu makoki yameharibika, maji yanamwagika ovyo. Kwa hiyo tukaamua tununue makoki ya mabomba na pia kwamba tupendezeshe shule yetu. Ndio maana tukachukua rangi tukapaka katika viunga vya maua.
Tuliamua kufanya mradi huu kwa sababu tuliona changamoto ambazo tunazipitia shuleni kwetu. Mfano, kama tulivyoamua kununua koki, kwa sababu koki shuleni kwetu zilikuwa zimeharibiwa, kwa hiyo maji yalikuwa yanamwagika ovyo. So tukaamua kununua koki tukafunga ili zile koki ziendelee kutumika. Tuliamua kupaka rangi viunga vya shule ili kupendezesha shule yetu, kwa sababu viunga vya shule vilikuwa vimechafuka. So tukaamua kupaka rangi ili viendelee kuwa vizuri zaidi.
Tulipata hela kupitia project mbili. Kwanza tulitengeneza dawa za madoa, pia tulitengeneza na makapeti. Hivyo tuliuza kwa walimu mitaani, maana tuligawana baadhi ya kila mtu tulimgea kiasi fulani cha dawa akauze, na baadhi ya makapeti tukauze. Katika kutengeneza makapeti, kuna mmoja wetu sisi ana ujuzi fulani kutengeneza hayo makapeti. Pia tulishirikiana naye kutengeneza makapeti. Kila kapeti moja tuliuza shilingi 7,000. Tuliuza makapeti si chini ya 8.
Ni changamoto gani walizopitia katika kutekeleza mradi huu?
Changamoto tulizozipata, ya kwanza ni muda, ambayo muda huo tulikuwa tunasoma remedial. Kwa hiyo kwa hatuna muda wa kutoka hapo shuleni na kuenda kutafuta labda vya kutengenezea mradi wetu tuliojipanga wa kushona mazulia. Na changamoto nyingine, tulikuwa na changamoto ya vifaa vya kushonea mazulia, kwa sababu tukienda kwa washona nguo wanasema tuwatoze hela kidogo ili mradi watupe vitambaa.
Jambo ninalojivunia kwanza, kufanya maendeleo ya shule, cha kwanza. Cha pili, ufundi nilioupata katika huu mradi pia ni kitu ambacho najivunia.
Wakati tulikuwa tunafanya mradi tulitarajia kushinda, kwa sababu tulivyokuwa tunafanya tulikuwa tunafanya kwa nguvu zote, pia tunamtanguliza Mungu mbele. Tuliposhinda tulijisikia vizuri. Kuna mtu ambaye anajisikia vibaya. Tulijisikia vizuri, tulifurahi.
Ni mambo gani unajivunia kujifunza kupitia mradi huu?
Nimejifunza vitu vingi sana kama mimi kama mwanafunzi. Kitu cha kwanza nilichojifunza, nimejifunza kupaka rangi, kwa sababu katika mradi tulikuwa tunapaka rangi. Kwa hiyo nilijifunza jinsi ya kupaka rangi kwa wenzangu ambao walikuwa na uwezo ule ambao wa kupaka rangi, walikuja kidogo wakatufundisha na sisi pia tukajifunza. Kwa hiyo nilijifunza jinsi ya kupaka rangi. Pia katika hapo katika kupaka rangi pia sasa hivi nina ujuzi, nina uwezo pia hata mtu akiniambia nipake rangi, nina uwezo kwamba naanzia hapa na hapa napaka. Kingine pia ambacho pia nilijifunza ni kuhusu dawa ya madoa, ambapo nilikuwa siwezi kutengeneza dawa madoa. Nilikuwa nasikia tu dawa madoa, dawa madoa inatengenezwa hivi. Lakini nilipokuja kwa wenzangu ambao walikuwa kidogo wamepata ubunifu fulani, na mimi pia nikaja nikajifunza, sasa hivi nina uwezo wa kutengeneza dawa madoa.
Nilichojifunza kwanza, umuhimu wa kujitolea mashuleni na hata nje ya jamii, kwa sababu sio kila kitu tuseme kama uambiwe, umeona. Labda unaweza kuona kitu fulani kimepungua, wewe mwenyewe unaweza kitu fulani kimepungua, basi ngoja mimi nijitolee tufanye hivi.
Nimejifunza ufundi. Nilikuwa siwezi jinsi ya kufunga koki. Nikafunga, nimejifunza jinsi koki wanafungaje. Nilikuwa siwezi kupaka rangi, rangi hii inakaaje, hii inakaaje. Nikapaka rangi, nikajifunza kupaka rangi kwenye viunga.
Nimejifunza kujitegemea, kwani nilikuwa sijui kutengeneza dawa za madoa.
Basi nilivyokuwa tunazidi kutengeneza dawa hapa shuleni, nilivyokuwa nazidi kupanua akili yangu hivyo hivyo. Sasa kwa sasa hivi naweza nikatengeneza mimi kama mimi dawa ya madoa.
Naye mwalimu aliyesimamia mradi huu katika shule hii ya Kisota pia alielezea mtazamo wake juu ya mradi huu.
Jambo kubwa ambalo wanafunzi wameweza kufaidika kutokana na huu mradi ni ubunifu, ubunifu na kujiamini, kwa sababu katika utaratibu wote huo wa utengenezaji wa hizo dawa za kuondoa madoa na kuzibadilisha kuwa katika mfumo wa biashara, yalikuwa ni mabunio ya wao wao wenyewe wanafunzi. Mimi mwalimu nilikuwa ni kama msimamizi tu, lakini sehemu kubwa ya mabunio na mradi wenyewe kuendesha walikuwa ni wao wanafunzi. Kwa hiyo inaonyesha kwamba hawa wanafunzi kutokana na mabunio haya, kwanza imewapa uamini, uhakika wa kile wanachokifanya hata katika siku za usoni za maisha yao, lakini pia imewajengea vyanzo vya kuweza kuwezesha kuweza kubuni maisha yao. Kwa mfano hilo swala tu la mradi, kuweza kuuza hizo dawa za madoa moja kwa moja, hiyo ni pesa na huo ni uchumi, kwa maana ya kwamba hata kama mtoto anakuwa amemaliza elimu yake ya sekondari, anapokwenda kukaa nyumbani hawezi kuwa mzigo, anakwenda kutupunguzia mzigo kwa wazazi. Anaweza akajikita katika biashara ndogo ndogo, ikiwa kutengeneza dawa za madoa na hata mradi mwingine pia, ili aweze kupata kipato na kujiongezea riziki katika maisha yake.
Na huu ndiyo mradi uliowapa wanafunzi hao wa Kisota Sekondari ushindi katika Uwezo Award mwaka 2018.
Chukua hatua, onyesha uwezo.